Mkiwa mnakuja mwe mnachungulia hapo kidogo chini.
Msiba ambao baadhi ya viongozi akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi akiambatana na mama Mengi ambao nao wamefika hapa nyumbani.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa kufika kwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Tunashukuru sana sana kwa kufika. Tunafahamu hata Rais mstaafu vile vile Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kufika hapa. Viongozi mbalimbali wa serikali vile vile wameweza kufika hapa, kuanzia mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa vile vile,
Mwinyi amesaini kitabu pale ikiwa ni ishara pia ya kushindwa kwake katika msiba huu ambaye ametanga na mke wake.
wakuu wa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali. Hii ni kuonyesha mchango mkubwa sana ambao ulikuwa very positive kutoka kwa Dr.
Mtazamaji wa ITV, matangazo ya moja kwa moja na unatupata kupitia East Africa Television, lakini pia Capital Television, lakini pia ITV, na pia unatupata kupitia Radio One Stereo, lakini pia unatupata kupitia Capital Radio na East Africa Radio.
Reginald Mengi. Na vile vile ni faraja kubwa sana ambayo tunaitoa kwa familia ya Dr. Reginald Mengi pamoja na Watanzania wote na wengine ambao walipata nafasi ya kufanya kazi kupitia makampuni ya IPP na makampuni mengine na mashirika mengine vile vile ambayo kwa njia moja au nyingine yalikuwa yakipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa Dr.
Mtazamaji wa ITV, ni tukio hili la majonzi na masikitiko kutolewa kufuatia kifo cha Dr.
Reginald Mengi.
Mengi. Watu mbalimbali wameonyesha na wameguswa na namna ambavyo kiongozi huyu amekuwa akiishi na watu, amekuwa akiishi vyema na watu wenye ulemavu, lakini amekuwa mdau mkubwa katika eneo la biashara, amekuwa mdau mkubwa katika michezo. Ndio maana simanzi, watu mbalimbali wameonyesha shukrani zao na kutoa heshima kubwa kabisa
Nataka nimpate na huyu.
Mtazamaji wa ITV,
Mike.
Waandishi wa habari ambao wanahitaji kusikia kile ambacho Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
eneo hili la jumuika na sisi moja kwa moja tutaungana hapa na wa leo kuzungumza kwa niaba ya wazee wengine, lakini pia kuweza kujua namna gani anavyomzungumza. Mzee Mwinyi, karibu sana.
Asante sana.
Nakusikia.
Ndugu zangu, salamu alaikum. Baba sifiwe. Ndugu zangu, nimefika na familia yangu kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, tumekuja sio kumsifu marehemu Mengi au kumsifia, tumekuja kutoa pole kwa wafiwa wote, afiwa ambao na sie pia tumo. Bwana Mengi, mimi nilikuwa na yeye tulikuwa karibu sana. Kuondoka kwake Ni pigo kwangu kama ilivyo pigo kwa familia yake na sote rafiki zake. Mtu huyu alikuwa mkarimu sana, si mkarimu wa mali tu, lakini mkarimu wa fikra, mkarimu wa rai, mkarimu wa mawaidha. Alikuwa kila chake ni sawa sawa na kuwa chetu sote. Leo ameondoka bwana huyu. Kwa muda wote aliokaa duniani alikuwa akigawana na wa Tanzania wenzake kwa kila alichokuwa nacho. Leo namwita mzee, mzee Mengi ametutoka. Natoa pole kwa watoto wake, ndugu zake, jamaa zake, rafiki zake na kwa wengi sana miongoni mwa sisi wa Tanzania wenzake. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Mungu amsamehe kwa lolote vile ambalo amelifanya kinyume cha kutazamiwa. Wanadamu ni wanadamu. Kila mwanadamu si ajabu kukosea, si ajabu kuteleza. Vitabu vya dini vinasema mwanadamu ni mkosaji. Yoyote anayekosea, Mwenyezi Mungu haraka huweza kumfutia kosa lake akirejea kwake kutaka msamaha. Kwa hivyo kama ndugu yetu huyu kawahi kuteleza, Mwenyezi Mungu amsamehe, afute kosa lake, amtie peponi, apumzike baada ya kujitumikia nafsi yake na vile vile kuwatumikia Watanzania kwa jumla. Watanzania wazima, Watanzania wagonjwa, Watanzania vilema, Watanzania wenye haja, Watanzania kwa kila aina. Na haya hakuna miongoni mwetu asiyoyajua. Tunasikitika sana. Tunarudia kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa na sote kwake tutarudia. Ndugu zangu, asanteni sana.